Katika PMTV habari, na hapa tupo katika eneo la barabara ambayo ni ya kuelekea eneo la Wazo msikitini jijini Dar es Salaam, ambapo hii ni barabara ya Bagamoyo, na kubwa zaidi ambapo inaripotiwa kwamba kuna watu kadhaa wamejeruhiwa baada ya lori lenye namba za usajili kichwa namba T 836 CVS pamoja na trela namba T 883 DFS kufeli breki na kuacha njia na kuweza kugonga bodaboda katika hii barabara ya Bagamoyo eneo la Wazo msikitini jijini Dar es Salaam. Na punde tu tutakwenda kuzungumza na mashuhuda wawili watatu ambapo watatuelezea nini ambacho kimeweza kutokea. Lakini ajali hiyo kutokea leo Machi 25, ambapo majeruhi waliokuwa kwenye bajaji inasemekana kwamba wamewaishwa katika hospitali ya Kitengule kwa ajili ya kupatiwa huduma ya kwanza na matibabu zaidi. Hapa tupo na mama yetu ambaye anajishughulisha na mama lishe, na inasemekana kwamba katika ili eneo alikuwepo kwa kipindi hicho ambacho ajali inatokea. Kwa upande wako tu tuambie tu ulichokiona, ingawa unaweza ukawa umeshuhudia matukio yote makubwa ya hapa, kile ambacho ulikiona, kwa sababu unafanya biashara katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Neema Jacobo kutoka Urambo, niko Dar es Salaam, ni mama lishe. Mimi nilichokiona, nimeona tu gari liliovertake, bajaji ikawa imepigwa. Mimi niko karibu na barabara, ikawa imepigwa bajaji, nikatoka nje kuangalia, fuso ikawa imeshadondoka, nikawa namtafuta mdada wangu, dada yangu ndo nikampata. Nilivyompata ndo kidogo tulikuwa tunashuhudia tukio tulioliona. Kwa kweli ni hali mbaya, na hii barabara yetu tunaomba mafuso ikiwezekana yahamishiwe barabara, yanatuasili sisi binadamu.
Kwa muda gani huo?
Kwa muda gani?
Yaani muda ambao unatokea nani ajali hapa?
Imetokea saa 4. Saa 4. Tulikuwa tumeshaanza kupika pika na wateja walikuwepo. Washaanza kuanza kula. Kwa kweli wananchi kama sisi hatujafurahia kitendo kama hiki. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi tuko wazima, ila kuna wenzetu walidondoka hapa karibu na kazini kwangu.
Hapo. Na mtazamaji, kama unavyoweza kuona hapa askari wa usalama barabarani walishafika na kuhakikisha kwamba ili eneo kwanza linakuwa na usalama, na ukishakuwepo usalama basi ile mali ambayo ipo katika eneo husika inaweza kusimamiwa, na wamelifanyia kazi hilo zoezi, wamehakikisha kwamba hii mali inalindwa. Na hivi sasa kama unavyoweza kuona hili lori limebeba mifuko ya simenti. Kwa hiyo wanafanya kuhamisha sasa huu mzigo na kuingiza katika lori lingine ambalo lipo hapa pembeni. Hii ndo ajali ambayo imeweza kutokea hapa katika ili eneo ambapo kubwa zaidi ikihusisha lori lenye trela pamoja na bajaji, na iling'oka mstimu kama unavyoweza kuona, mstimu uling'oka wakati lori linahama njia, na ndipo akaweka huu mstimu mwingine wa zege. Sasa hapa zoezi ambalo linaendelea ndo kama hilo la kutoa hiyo bidhaa na kuingiza katika lori lingine, lakini askari wamesimamia vizuri kabisa zoezi hili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. RPC ishafika na maskari wa usalama barabarani nao wapo hapa. Kwa hiyo zoezi ambalo linaendelea hivi sasa ni la kutoa huo mzigo na kuingiza katika lori lingine. Wananchi bado wanaendelea kushuhudia hili tukio. Ni ajali mbaya kwa kweli, kama unavyoweza kuiona bajaji ipo nyanga nyanga, ambapo kuna baadhi ya majeruhi wamewaishwa katika kituo cha afya kuhakikisha kwamba afya zao zinaimarika. Lakini kama unavyoweza kuona picha ya bajaji hapo ikiwa imeteketea, na hapo chini hapo kama unavyoweza kuona ni eneo la tunaweza tukaita hii ni ile chemba, mfereji wa maji taka, na umeweza kuvunjika kama unavyoweza kuona, kwa sababu roli lilihama njia na inavyoonekana ndipo lilipopata kupita na kuweza kusababisha hilo eneo kuweza kuharibika na Lori liko kule pembeni. Sasa mzigo ndio unatolewa na ili baadaye waweze kutoa ili trailer, maana sasa ni trailer, kichwa kile cha lori, tairi pia zimeng'oka. Kwa hiyo unaweza ukaona ni moja ya ajali ya kutisha. Mengi zaidi utaendelea kupata hapa hapa kupitia PMTV ya nini ambacho kimetokea baada ya majeruhi hao kupelekwa katika hospitali.